Asanteni nyinyi wote, nimesubiri nafasi. Kitu nataka kusema ni moja. Mnaongelea hii maandamano kuanzia hiyo time yote. Ukisoma constitution inaruhusu hao jamaa kufanya kitu wanafanya. So mtu asiongelee kitu mtu anafanya. Tuongelee kitu yenye inaweza peleka hii nchi mbele. Sasa hivi mnasema tumesoma bajeti ya 4.8 trillion. Ati tusisome hiyo budget, lazima tusome. Mali pabaya lazima turekebishe. Tuko na right ya kuisoma. Tuko na right ya kusoma budget na tuelewe ni nini imeandikwa. Ikuwe ni nani ameandika, lazima tuisome na tuanalyze because hiyo ni haki na iko kwa katiba. Kitu ya pili, kitu ya kwanza lazima tu reason. Tusikuje hapa tunasema kitu yenye haiwezi tendeka. Ongea ukifuatilia hii katiba inasema nini, na hiki tunaongea inaweza nibadilisha maisha yaje. Nimesikia jamaa ameongea hapa, vijana wengi hapa hawana kazi. Ni nini wewe unasema huna kazi? Wengine wako wana create jobs. Fikiria, ucreate, uanze. Hapo ndio utaendelea. Ukiendelea, ukitoka hapa nje umebeba t-shirt zako mbili ama tatu, utakosa mtu wa kununua t-shirt moja. Na ukikaa hapa ati serikali wakuje wakupee kazi, hakuna siku serikali watakujia hapa Jacaranda ati wanaenda kukupea kazi. Hiyo ni uongo. Mliletewa hapa Hustler Fund 500. 500 inanunua t-shirt 10 hapo Gikomba za 30 30. Kuja uze 50 50. Mnasema ati hiyo Hustler Fund haiwezi saidia mtu. So kitu nafikiria ni tofauti. Watu wanafaa wapanue kufikiria kwao, yani wafunguke akili. Na ukisema kuna kazi, kila siku utalianga hakuna kazi na utakuwa unalalanga njaa, unafungiwa mlango. Uko tu hapa Jacaranda. Kitu ya pili nikiongelea sasa hii chama ya DCP.